Sijaona mikono bado kwa Mheshimiwa Waziri wetu. Punga mkono Sengerema. Sengerema oye! Nione mikono Sengerema. Nione mikono hivi Sengerema kwa ajili ya mpendwa wetu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye amefika katika viwanja vya Sengerema. Sengerema oye! Nione mikono mingi. Nione mikono mingi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nione mikono mingi. Asante sana studio, asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, huu ugeni ni wako. Sasa nikaribishe protocol akiongozwa na mkuu wa wilaya, karibu kwa ajili ya protocol. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu.
Sengerema oye! Naomba utulivu kidogo, naomba utulivu kidogo. Sengerema oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Makamu wa Rais wetu oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee tena kukukaribisha katika wilaya yetu ya Sengerema. Sisi kama nilivyosema hapo awali, taarifa yetu tutatoa kwenye mkutano ule mkubwa, lakini kwa ujumla niseme tu wananchi wa Sengerema wako salama na wamefurahi sana kuja kuwaona na wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Lakini nisipoteze muda, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili nimkabidhi vipaza sauti hivi ili aweze kuendelea na itifaki. Ninayeongea ni mkuu wa wilaya, lakini mkuu wetu wa mkoa anaitwa Engineer Robert Gabriel. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Sengerema oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wa chama, watumishi wote tulioko hapa, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa niaba ya uongozi mzima wa mkoa wa Mwanza, ikiwemo kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza, ziara yako leo hii sisi kwetu ni kupokea maelekezo na maagizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetembelea kwenye meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, tayari kuna maelekezo ya mkandarasi ambaye anatekeleza mradi, tutatekeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba maagizo ya serikali yanafanyiwa kazi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni ziara yako. Najua muda wako na mambo ambayo unayo kwetu ni mengi mno. Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu nichukue nafasi hii kuahidi kwamba tutayatekeleza. Hakutakuwa na mwizi wa mali ya umma, mtumishi wa serikali atakayekuwa salama kwenye mkoa wa Mwanza. Atakayeingia kutoka atatoka kwa haraka, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu majukumu ya serikali yaende. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe shukrani kubwa mno za dhati. Kama mkuu wa mkoa wa Mwanza tumeendelea kupokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kimkakati, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inafanyika kwenye mkoa wetu. Nitagusa eneo moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mwanza ni eneo ambalo lina uzazi mkubwa, kumetokea na vifo vya kina mama na watoto. Kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea kipindi hiki ndani ya mkoa wetu, ni matumaini makubwa kwa kina mama wote wa mkoa wa Mwanza, wana hakika ya uhai na maisha yao yataendelea kuwa salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tupeleke salamu za shukrani za dhati.